Tunakumbuka Septemba 2 mwaka 1990 ulipewa daraja takatifu ya upadre na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ndiyo.
Pengine kwako siku hii ina maana gani?
Kwangu kwa kweli ni siku ya shukrani, na ninapotizama huko nyuma hiyo miaka 33 iliyopita tangu nilipopewa daraja ya upadre, kwa kweli tunasema ni maajabu ya Mungu tu. Yote yanawezekana katika yeye. Amenipa nguvu, nimeweza kumtumikia, lakini bado nabaki na mshangao ule ule nilikuwa nao kabla sijapewa hilo daraja la upadre. Kwa sababu mimi nakumbuka hata kwenye kile kipicha ambacho tunaandika kumbukumbu, wanasema souvenir ile, basi pale ni kama mategemeo yako au kama mshangao unaokuwa nao unajaribu ueleze au unataka nini katika utumishi wako. Kweli mimi nilienda nikachagua neno tu moja kutoka katika kitabu cha Yeremia, lakini mkitizama pale nikaandika, mimi ni nani Bwana Mungu mpaka umenileta hapa. Kwa hiyo mimi ninapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka hii 33 ya upadri, napenda bado nibaki na mshangao huo huo. Mwaka huu ninapoadhimisha hiyo kumbukumbu ya miaka 33 tangu nimekuwa padri, kuna matukio mbalimbali ambayo nimeyashuhudia. Kwanza kwamba nimemaliza kazi zangu nilizokuwa nazifanya kule Vatican baada ya miaka 16 nikiwa katika hiyo idara ya uinjilishaji. Mwenyezi Mungu amependa kwamba niende kuwatumikia watu wengine katika maeneo mengine, katika maana kwamba amependa nirudi nyumbani. Nimekuja, nimerudi nyumbani. Baba Mtakatifu ametaka nikawe askofu mkuu mwandamizi katika jimbo kuu la Tabora. Kwangu hilo nalo limenipa mawazo sio mabaya, lakini mazuri sana, kujiona kwamba naenda sasa nikakae na watu tena nikafanya kazi zangu, sio za ofisi tu huko, bali sasa ni kazi za kichungaji pamoja na watu. Kumbe sio hilo tu, jingine ambalo limekuja kunishtua kabisa, ndo hapo linakuja tena lile swali, mimi ni nani e Bwana Mungu mpaka umeniweka hapa? Baba Mtakatifu alipoamua kuniweka katika jopo la hao watakaokuwa makardinali au watakaofanya makardinali tarehe hiyo 30 mwezi huu. Yote hayo ni maajabu ambayo kwangu nayaona, na kwa kweli kwa hilo napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ninapofanya kumbukumbu hii leo ya miaka 33 ya upande, nikimwomba Mama Maria. Bahati nzuri imeangukia Jumamosi leo tunapomkumbuka na tunapomheshimu Mama Bikira Maria, namuomba tena yeye aliye mwombezi wetu, aliye msimamizi kwanza wa nchi yetu hii, aliye msimamizi wetu sisi wachungaji, azidi kuniombea nawe kweli kazi zangu niweze kuzifanya vizuri kokote kule nitakakokuwa. Ndo hayo nayo kwa nayo leo napoadhimisha miaka 33 ya upadre.
Mlikuwa 42 Septemba 2 mwaka 1990.
Ndiyo, ndiyo,
Pengine pamoja nao wale mapadri ambao ulikuwa nao, una neno lolote la kuwaambia siku hii ya leo?
ndiyo. Kwanza kabisa nasikitika sana, ni zaidi ya mapadri 10 ambao Mwenyezi Mungu ameshawaita kwake. Kumbe wanaobaki mimi napenda niwaombee na wao waendelee vizuri, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kama tulivyopenda, kama tulivyotaka wakati ule tulipowekewa mikono na Baba Mtakatifu ambayo sasa ni Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Basi tuendelee kuwa na ari ile ile na moyo huo huo na mapenzi hayo hayo, na tumtumikie mpaka kufa kwetu. Ni hayo nayokuwa nayo.
Tunamkumbuka pia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika hija yake ya kitume hapa Tanzania Septemba mosi hadi 5 1990, ambapo hili la kupewa kwako daraja lilitendeka. Pengine unamzungumziaje yeye sasa katika kumbukumbu hii kwa Watanzania na kile ambacho alituachia? Watie moyo ndugu.
Azidi kutuombea ili tudumu katika imani na tumtumikie Mwenyezi Mungu tukisukuma kweli na imani iliyo thabiti. Ndio hilo ambalo ningelipenda litoke kwake yeye aliye mtakatifu, ambaye na hakika yuko anatuombea.
Tukutakie kila la heri baba.
Asante, asante sana.